Ukafa moyo kwa sababu ya njia ambayo Mungu amekwambia upite, sio shetani ambaye amekwambia upite. Kwa sababu hawa wana wa Israeli njia ambayo waliambiwa wapite na Musa ilikuwa ni maelekezo ya Mungu kupitia Musa wapite ile njia. Ukiendelea kusoma hapo chini, watu wakamnungunikia Mungu baada ya nini? Ya kufa moyo. Walipokufa moyo wakaanza kuwa na manunguniko, wakaanza kumnungunikia Mungu, wanamnungunikia Mungu na Musa. Angalia, kwa sababu relationship haikuwa kati yao na Mungu, ila relationship ilikuwa kati ya Mungu na Musa. Kwa hiyo manunguniko hayakuwepo kwa ajili ya wazee wa kusanyiko lile, ila manunguniko yalikuwepo kwa ajili ya watu wawili. Yalikuwepo haya manunguniko yalienda kwa Mungu na yalienda kwa Musa, wala sio kwa Haruni, wala sio kwa Yoshua. Kwa hiyo wanatoa manunguniko kwa sababu ya njia walioipita, wakazimia moyo, wakafa moyo kwa sababu njia wanayoipita ni njia ngumu, ni njia ngumu ambayo hawakuitegemea kama watakutana nayo, ni njia iliyojaa misukosuko. Wakaanza kulaumu, wakaanza kumnungunikia Mungu na kumnungunikia Musa. Wanasema nini? Mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri? Wanaanza kukumbuka, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Kwa hiyo hiyo njia ilikuwa ni njia ya nini? Ni njia ya jangwa. Sasa kama ni njia ya jangwa, si ndio Mungu amekwambia upite? Wewe kinachokufanya unungunike ni nini? Mungu ndiye alikwambia upite kwenye hiyo njia ya jangwa. Kinachosababisha unungunike ni nini? Mungu ndiye aliachilia uzalio kwenye hiyo familia unaosema ni ya kimaskini. Unachonungunika ni nini? Wote ni wanadamu wale. Nasema Mungu ndiye aliachilia uzaliwe kwenye kijiji cha mlimani ambako hakuingia hata baskeli wala pikipiki. Unachonungunikia ni nini? Mungu ndiye aliyekwambia, ndiye aliyekupangia uje chuo kikuu cha SUA. Ulitamani kwenda UDSM, ulitamani kwenda pengine Sauti huko Mwanza, pengine ulitamani kwenda UDOM. Ila Mungu amekwambia, hiyo sio njia yako. Njia ninayoiweka kwako ni hii ya kwenda SUA. Uende SUA ukutane na Kanuni Madii, awe kiongozi wako wa kiroho. Anakuongoza, anafikia mahali unaona kama vile anakuongoza mahali ambapo sio. Unaanza kumnunikia Mungu na huyo ambaye amekupa kama kiongozi wako. Yeye ndiye Mungu aliyekwambia pita hiyo njia. Yeye ndiye Mungu aliyekwambia chukua hayo masomo. Yeye ndiye Mungu aliyekwambia uwe na hicho kitu ambacho unakisomea. Ni Mungu aliyekwambia. Unapoona kitu kigumu unakisoma kwenye elimu yako, kwenye masomo yako, acha kunungunika, bali mwambie Mungu, umenipa hiki kitu kigumu, mimi ninastahili kukipata hiki kitu kigumu kwa sababu ndio njia ambayo umekwenda kuniwekea, ndio njia ambayo umeniweka mimi nipite, ndio njia ambayo umeniambia mimi nipite hapo, ndio eneo ambalo umeniambia mimi nikae. Kwa hiyo hutakuwa na manunguniko kwa ajili ya somo kuwa gumu, hautakuwa na manunguniko kwa sababu ya mtihani kuwa mgumu, hautakuwa na manunguniko kwa sababu ya assignment kuwa ni ngumu. Hapana, kwa sababu ni njia aliyokuambia Mungu upite. Hautalaumu. Hawa walilaumu. Anamwambia hivi, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Kwa nini? Maana hapana nini? Chakula. Wala hapana nini? Maji. Na roho zetu zinafanya zinakinai. Zinakinai nini? Chakula nini? Hiyo nguvu ya kusema kwamba hapana chakula walitoa. Tujadili kwanza. Kwa sababu mwisho hapa unaona wanajijibu, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Kwa hiyo issue sio kwamba hakikuwepo. Oh, haujanielewa bado. Issue sio kwamba chakula hakikuwepo. Chakula kilikuwepo, ila sio chakula ambacho wao walikitamani wao. Na ndicho kilichotengeneza manunguniko. Issue sio kwamba hauna hela ya kula. Issue ni kwamba hela ya kula unayo, ila hela uliyokuwa nayo ni ya kuweza kula ugali na maharage wa 1000 na kila siku ndio chakula chako. Kwa nini unaanza kumnungunikia Mungu na wakati amekupa chakula? Ushawahi kujiuliza kama angekiondoa hiki chakula ambacho anachosema ni dhaifu? Angekiondoa hiki chakula ambacho ni dhaifu. Chakula dhaifu unachokisema wewe cha wali maharage. Chakula dhaifu unachosema wewe cha wali cha ugali na maharage. Chakula dhaifu unachosema wewe cha wali na mboga mboga. Chakula dhaifu unachosema wewe cha ugali na mboga mboga. Wenzako naona ndio wanatengeneza chips kuku, chips mayai, wali nyama, tena nyama za kuchoma. Alafu unapoangalia wao na unapojiangalia wewe unaona hata aibu kuweka chakula chako pale mezani kula, kwa sababu wewe wakikuangalia kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ni wali maharage kwenda mbele. Sikiliza, usijifiche, jiweke hadharani. Wajua ya kwamba hiyo ni njia ambayo Mungu amekupitisha na unaifurahia hiyo njia wewe kupita, kwa sababu ni njia sahihi. Ni njia sahihi ambayo Mungu amekwenda kukupitisha. Hajakosea kukupitisha ndani ya hiyo njia. Waache wale wali nyama, waache wale wali kuku, waache wachome nyama choma. Wewe kula wali maharage, wewe kula wali mboga mboga, wewe kula ugali dagaa. Kula ugali mboga mboga, ugali bamia, ugali nyanya chungu, kula. Lakini nataka nikwambie, safari yako iliyoko mbele yako ni kubwa kuliko hiyo iliyoko hapo sasa. Waache wakulingishie wanavyokula, waache walingishie vyakula vyao, waache walingishie nyama zao, waache walingishie tamsi zao, waache walingishie mavazi yao. Wewe njia ambayo Bwana amekupitisha ni njia sahihi, na anajua jinsi ambavyo wewe unavyohitaji upate katikati ya ile njia. Anahitaji kwanza ni ustahimilivu wa ile njia.